Kwanza kabisa tungependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia vile vile tutoe shukrani kubwa sana kwa Peak Time kuweza kumpa nafasi Oscar Richard kutoka timu ya Knuckles. Yeye ndio mwakilishi wetu kwa timu yetu ya Knuckles, anacheza peke yake, lakini pia vile vile watakuwepo Watanzania ambao watakaowakilisha pia bendera ya Tanzania, Twaha Kiduku nafikiri na mabondia wengine. Kwa hiyo dua nyingi kwa Knuckles, sisi ni wapenda boxing, tunawaombea dua Watanzania wote wapate ushindi, lakini pia vile vile tunamuombea Oscar apate ushindi. Tunajua bondia anaenda kukutana naye South Africa sio bondia wa kumbeza, ni bondia mzuri, alishawahi kuja hapa, alicheza na Tony Rashid. Tunamheshimu, lakini bondia yetu kapata maandalizi ya kutosha. Tunaweza kusema kwamba ng'ombe anenepi siku ya mnada, siku zimeshakwisha. Tuna matumaini na tuna uhakika kwamba Watanzania kwa kupitia Azam TV burudani kwa wote, pambano litakuwa live. Oscar hataenda kupigana, atakwenda kucheza boxing. Na imani na imani Dr. Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan ataangalia vijana wake na naamini Oscar pia kwa maajabu atakayofanya atapewa lile kama tunavyoona timu zikifanya vizuri kapu la mama, lakini tunaamini Oscar atapata lunch pia na mama yetu mpendwa pale Ikulu, kwa sababu anakwenda kucheza na bondia mkali, ashaye kufanya maajabu hapa. Kwa hiyo ni bondia mzuri, lakini tunaamini Oscar amepewa dhamana kubwa ya kupeperusha bendera ya Tanzania na bendera ya Nakozi na mikoa yote. Kwa hiyo hii sio vita ya Dar es Salaam. Hii ni vita Tanzania na South Africa, lakini ni vita ambayo iko ndani ya nini? Ndani ya ring. Kwa hiyo dua nyingi za Watanzania na maombi zifikie kwa Oscar na kwa mabondia wengine wa Tanzania watakaoweza kupeperusha bendera ya Tanzania. Pia vile vile niwaambie tu kwamba siku zimeshakwisha, tarehe 26 sio mbali. Tushafanya mazoezi kwa kipindi kirefu, kama unavyomuona bondia, ukimwangalia tu kabisa hata ndugu yako nyuma ya kamera anaogopa hata kushika kamera kwa sababu dogo yuko fiti. Huyu mapafu ya mbwa Junior. Kwa hiyo tunawakaribisha wapenzi na mashabiki wa boxing kuja katika ukumbi wa Ubungo Plaza. Tunashukuru sana kwa promoter Meja Simunyu kwa kumpa nafasi. Maajabu atakayofanya Oscar, tunaamini pambano jingine basi na kozi tutapata watu watatu, watu wawili kama tunavyoona katika mapambano mengine.
Kikubwa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi niko fit kama chuma, ni muendelezo tu tulipoishia tunaendeleza. Kikubwa naweza kumwambia Sabelo, wanyama tumerudi mjini, mnyama Njuju narudi mjini na timu yangu Nako Kempu zidi ya kocha wangu la Majaa. Hamna sababu nyingine, huu ni mchezo wa ngumi, ndo ajira yetu, ndo kazi yetu. Unapeletewa kazi na bondia yoyote, hata angekuwa na nyota 5 unapigana naye. Sabelo ni bondia ya kawaida, antishi chochote. Mimi na mikono miwili na mikono miwili, kikubwa tukutane tarehe 26 hapo kazi kazi. Ya, kwa kuwa unatuambia Sabelo aje, ni bondia ya kawaida, sina shaka naye. Niko katika ardhi ya nyumbani, niko na timu yangu Nako Camp dhidi ya kapteni wangu, simamizi mzuri wa kocha Alama Jaa pamoja na meneja wangu Karibu. Sina shaka kabisa. Siwezi kumahidi anapiga raundi ngapi kwa sababu nitakomwahidi nitakuwa namsanua, ila raundi yoyote atakapokutana nacho atapumzika, iwe ya kwanza iwe ya ngapi. Kwa sababu na imani atakuwa kanizarau, lakini kwa anavyoniona sivyo atakavyonichukulia. Kikubwa ningewapenda wadau wapenzi wa ngumi wajitokeze kwa wingi siku ya tarehe 29. Tarehe 26 waje waniangalie kijana wao jinsi ninavyoenda kufanya kazi, kazi ambayo imenyoka, wanyama tumerudi mjini. Karibu tena Sabelo, umekutana na mnyama Njuju, karibu tena.